Mweupe, japo mimi ni mweusi, japo wewe ni tajiri, japo mimi masikini, sisi sote wanadamu, jamani, Mola wetu ni mmoja.
Rangi ni nyingi tu,
Sisi sote wanadamu, jamani, Mola wetu ni mmoja.
haijalishi rangi. Yeba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ukikutana na yule mchukulie jirani yako, kisha mpende jirani kama ilivyo.
Naam, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi ukipendacho, kipindi cha Ukumbi wa Majadiliano, kipindi ambacho peke yake unakipata katika chaneli hii yetu ya Hope Channel Kenya. Ni matumaini yangu basi ubukheri wa afya, Mwenyezi Mungu amekulinda tangia tulipoachana wiki iliyopita, na sasa hivi basi uko bila wasiwasi na tayari kabisa ili kuendelea na mkorando huu wa majadiliano yetu. Naam, kama kawaida yetu basi ni lazima nikujulishe walimu wangu tayari wamefika, na ni lazima basi nikujulishe ni walimu gani kwa majina yao, ili basi tuweze kuendelea vizuri. Mwalimu wangu wa kwanza katika mkono wangu wa kushoto kule mwisho anajulikana kwa jina la Mwalimu Timotheo Mwichumi na ni mmoja wa walimu wa Kikristo. Karibu mwalimu.
Asante sana bwana mwenyekiti na watazamaji wapendwa, karibuni tena siku nyingine na wakati mwafaka wa kuendeleza kipindi chetu cha majadiliano na kuhimiza amani katika nchi yetu ya Kenya tunayoipenda. Jina langu ni Timotheo Mwichumi. Mungu awabariki sana.
Asante sana Mwalimu Timothy. Na anayemfuata pia ni mmoja katika walimu wangu wa Kikristo, anajulikana kwa jina la Mwalimu Hezron Fondo. Karibu mwalimu.
Asante sana bwana mwenyekiti. Hujambo mtazamaji, karibu kwenye kipindi. Jina langu ni Hezron Fondo, karibu sana.
Naam, basi hao ndio walimu wangu kwa upande wa Kikristo. Na walimu wangu kwa upande wa Kiislamu, anayemfuata Mwalimu Fondo anaitwa Ustadh Yusuf Muhammad. Karibu mwalimu.
Asante sana mwenyekiti na ndugu watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni katika kipindi chetu tunachokipenda cha majadiliano na tuweke amani popote pale tulipo.
Naam, asante sana Ustadh Muhammad. Basi mwalimu anayemfuata Ustadh Muhammad na ambaye ni mwalimu ambaye amekaa karibu yangu hapa anaitwa Ustadh Ramadhan Kuria. Karibu.
Shukran sana mwenyekiti, watukufu watazamaji na wasikilizaji, amani ya Mwenyezi Mungu ya kwenu, ama kwa lugha nyingine, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Basi kaeni pamoja nasi tuweze kunufaika pamoja.
Naam, asante sana walimu wangu. Basi kabla mambo mengi, ningependa nimkaribishe mwalimu katika upande wa Kikristo ili aweze kutufungulia kwa dua. Na kabla dua hiyo, basi mimi ndiye mwenyekiti na kwa majina yangu naitwa Mwalimu Paul Ndundi, na mimi ni Mkristo na mpenda Yesu kama Bwana na mkombozi wa maisha yangu. Naam, bwana ama Mwalimu Hezron Fondo, tufungulie kwa ombi.
Na tuombe. Asante Mola wetu kwa nafasi na fursa ambayo umetupatia masaa haya tunapojifundisha neno lako, tunaomba uwepo wako uwe pamoja nasi. Bariki mpenzi mtazamaji, ili pamoja nasi sote tuweze kuinuliwa na kubarikiwa katika kipindi hiki. Asante kwa sababu umesikia na kutenda, katika jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amen.
Naam, basi bila kupoteza muda, leo walimu, nataka tuangalie swala moja nyeti sana ambalo ni swala limeweza kuleta msaada mkubwa sana katika jamii zetu sisi kama binadamu, na pia limeweza kuleta mambo mazuri kwa wale ambao huenda wakawa labda ni mayatima, pengine ni mama wajane, ama ili mradi tu kwa wale watu wasiojiweza. Ni ile hali ya Mwenyezi Mungu kutuamrisha sisi waja wake tuweze kutoa zaka na sadaka, ama zaka na sadaka. Leo hii tunataka tuangalie swala la zaka na sadaka, na pengine nitaanza katika upande wa walimu wa Kiislamu. Sheikh Ramadhan, hii sadaka ama zaka, zaka na sadaka ni nini maana yake? Mtu anaposema zaka sadaka, nini maana yake?
Nafikiri tunaporudi katika Lugha, zaka na sadaka zinatofautiana kidogo, na zaka imefafanuliwa kama ile ziada ama baraka ama kusafisha zaka. Na tunasema ni kusafisha kwa sababu ikiwa itatolewa katika mali, ile mali Mwenyezi Mungu huwa anaizidisha ama anaibariki, ama wewe mwenyewe katika kutoa, kama vile unaweza kuwa na mmea alafu unakata ile ziada ili kuweza kutoa matawi mengine ambayo yanakuwa yamenawiri zaidi, ambayo ni machanga, ambayo pia inakuwa iko na rutuba zaidi. Kwa hivyo katika mali zetu ikiwa tutatoa zaka, basi inakuwa tunasafisha na Mwenyezi Mungu anazidisha na anaibariki. Na sadaka nayo ni jambo lolote kulingana na dini ya Uislamu, ni hata tabasamu katika Uislamu ni sadaka. Ikiwa utakutana ndugu yako kwa uso wenye kutabasamu, inakuwa ni sadaka. Vile vile hata kama ni takataka kuondoa barabarani, jiwe ama nini ambayo huenda ikamnufaisha mwenzako, ni sadaka pia. So lazima iwe katika mali.
Okay. Naam, Sheikh Muhammad, Sheikh Yusuf Muhammad, pengine labda una la kuongezea kidogo alivyozungumza Ustadh Ramadhan.
Nikiongezea labda kidogo tu, zaka ni kitengo ambacho Mwenyezi Mungu amekitenga kwa sababu ya ule mgawanyo wa mali. Kisha hiyo zaka bado ndo alivyosema Ustadhi Ramadhani hapa kwamba ina mlango mpana, iwe itasaidia watu wasiojiweza, na kisha katika hiyo zaka yenyewe ina mkataba maalum. Zaka si kile kama vile sadaka. Sadaka unaweza toa chochote, unaweza kama vile kufagia, kutoa mwiba njiani, kuzungumza na mtu maneno mazuri, kutabasamu vile amesema Ramadhani. Lakini zaka ni mkataba maalum na Mungu. Ndio maana kile kitajwa sala lazima itajwe zaka, kwa sababu zaka ni mkataba na Mungu. Ni kitu kinatolewa mara moja kwa mwaka. Lakini zaka unaweza kutoa wakati wowote. Ni sadaka unatoa wakati wowote, lakini zaka ni mara moja kwa mwaka kwa kila mwenye uwezo, si kila mtu.
Alright.
Naam.
Naam, okay, basi hivyo ndivyo walimu wangu walivyojibu zaka na sadaka kwa mtazamo wa Kiislamu. Pengine tukiingia katika mtazamo wa Kikristo, Mwalimu Hezron, hino zaka na sadaka katika mtazamo wa Kikristo nini maana yake?
Asante, nafikiri haitatofautiana sana kwa kama vile walimu walivyosema wa Kiislamu, japo huko mbele tunakoendelea inaweza ikatofautiana kiasi, lakini zaka na sadaka ni mambo mawili tofauti. Zaka kwa imani ya Kikristo na kwa mujibu wa Biblia ni sehemu ambayo ni ya mapato yako, sehemu mojawapo ya mapato yako. Na kwa mfano kama nafanya kazi, mshahara wangu ni 20,000 kwa mwezi, basi kuna fungu ambalo ninalitoa kila mwezi katika mapato yangu, na hilo fungu ndo linakuwa zaka. Alafu sadaka ni ya ziada, chochote ambacho nimetoa iye ya Mungu, alafu kwa sababu ya yale ambayo Mungu amenifanyia katika maisha yangu, basi ninakishindikiza ile ya Mungu naishindikiza na chochote kila. Sadaka kwa upande wetu na kwa mujibu wa Biblia haina kiwango maalum. Zaka ndio ina kiwango, lakini sadaka haina kiwango, ni chochote kile.
Okay, asante sana. Naam, Mwalimu Timotheo, penginepo labda kuna la ziada toka kuongezea?
Ni kweli mwenyekiti, kama alivyosema ama walimu waliotangulia, mwalimu mwenza hapa, mwalimu Fondo, kwa sasa hatutakuwa na tofauti kubwa na marafiki zetu wa Kiislamu. Maana zaka, kwanza neno zaka kama mwalimu Ramadhani alivyotangulia, wajua Biblia ilipotafsiriwa Kiswahili, baadhi ya maneno yalibaki katika Kiarabu kwa matamshi. Mfano kama neno zaka, ukiangalia kwa haraka unaweza kufikiri ni Kiswahili, lakini imetokana nafikiri neno la Kiarabu kwa sababu inasafisha, ile ni kuoshwa, kuondoa. Sasa hii zaka ambayo mwalimu alivyosema, kuna ile sadaka ni kitu akina maalum, lakini zaka ni amri. Zaka si hiari, ile ni amri. Lakini sadaka si amri, lakini ni nzuri. Maana zaka Mungu kashasema Unatoa. Na kama tutakavyoendelea, maana tusiende kabla hatujafika huko, tuangalie ni kiasi gani huko mbeleni. Kwa hivyo tatizo hapa kwamba Mkristo, tunazungumza kibibilia, katika Mkristo anatakikana tuelewe kwamba neno zaka si la kukaa na kujadili. Wajua, usijadili amri. Mungu sasa unajadili kutaka kujifunza, si kuzuia. Kwa hivyo zaka hiyo tunatoa, na watu wengi tungetoa zaka, maana ni amri. Nafikiri msaada wa kwenda kuombaomba ndio naona mfano kama serikali. Serikali ina zaka yake ambaye kwa lugha nyingine nini? Ushuru. Ushuru kwa serikali si hiari. Lakini tatizo la Afrika sisi, ushuru ni hiari. Lakini kule wazungu wenzetu, ushuru wa nchi si kitu cha kubahatisha. Na usipotoa unafungiwa. Lakini hapa kuna mtu ana mabilioni na serikali imepitisha. Ndio unaona serikali yetu inajaribu kuleta, maana hiyo mfano ushuru ungetolewa vizuri, serikali ingepata nafasi hata ya kutumia hizo pesa kueneza amani kuliko kutegemea msaada kutoka wapi. Lakini kwa sababu tunazuia ushuru, tafadhali nalinganisha zaka nikipiga lugha nyingine huko, kwamba ushuru huu ungetolewa vizuri kabisa, hakika serikali ingekuwa na watendakazi wazuri wengi wa kutuma pahala kueneza amani. Lakini angalia, mpaka wakati wa kutaka kueneza amani, serikali mpaka inakwenda kukopa msaada, kwa sababu ina maana sisi hatutii amri ya kutoa nini? Ushuru. Kwa hivyo vile vile kama hatutatii zaka ya Mungu, tutabaki hata tukiomba maombi hayatajibiwa.
Right. Okay, kwa hivyo kuna umuhimu sana wa sisi kama waja wa Mwenyezi Mungu kuhakikisha tumetoa ino zaka.
Aha.
Naam, tuingie katika hoja ambayo sasa hapo nimeipata baada ya kujua zaka maanake ni nini, na ni lazima mwanadamu yote anayemwabudu Mungu lazima atoe ino zaka. Pengine ningekuuliza Mwalimu Fondo, hino zaka sasa kiwango chake katika mtazamo wa Kikristo, kiwango chake hii zaka ni kiwango gani?
Asante sana. Katika kitabu cha Kumbukumbu kuna aya hapa ambayo naitafuta inayohusiana na zaka. Unaposoma kitabu cha Malaki sura ya 3 aya ya 8, kuna jambo ambalo hapa nimeliwekea karatasi hapa, inasema hivi 3 aya 8: Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi munanimwambia mimi, lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Aya ya 10, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hii. Jambo la kwanza ambalo nataka kusisitiza ni kwamba zaka inatakiwa itolewe kamili. Inatakiwa itolewe kamili, lakini swala la msingi ni hili sasa, hii kamili ni ngapi? Hii kamili ambayo Mungu anakusudia iweze kutolewa ni ngapi? Unaposoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 14:22. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 aya 12, 14, 12 inasema hivi. 14:22. Mungu amesema nileteni zaka kamili. Sasa hii kamili ni ngapi? 22 inasema usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka. Kwa hiyo ile kamili ambayo Mungu anasema waja wake wailete ni sehemu ya 10 ya kila mapato yako. Kama unafanya biashara yako, sehemu ya 10 ya mapato yako. Kama unafanya kazi ya mshahara wa mwisho wa mwezi, sehemu ya 10 ya mapato yako. Leta kamili, kwa sababu mwalimu mwenzangu ametangulia kusema ni amri, na kwa hiyo kama ni amri, lazima kama unataka mibaraka ya Mungu utoe zaka kamili ghalani. Lakini mwenyekiti, kuna jambo moja, naweza nikatoa zaka kamili ya shilingi sehemu ya 10 katika mshahara wangu, lakini kuleta zaka kamili ghalani ya sehemu ya 10 ya mshahara wangu haitoshi. Lazima kwanza nipeane mimi mwenyewe nia yangu ya kutoa.
Ninapojikubali na nikatoa kwa hiari bila kushurutishwa, nikijua ni amri ya Mungu na nitapata baraka kwa kutimiza amri ya Mungu, hilo ni jambo ambalo linakubalika, kwa sababu kwa ndani ya Biblia kuna watu waliokuwa wakitoa zaka lakini wakakosa. Yesu akasema hao walikuwa wanatoa lakini sio kamili. Kwa hiyo natoa kamili, lakini pia najitoa mimi mwenyewe kama dhabihu, alafu natoa zaka, natimiza ile ahadi ya Mungu.
Right, asante sana Mwalimu Fondo. Pengine Mwalimu Timotheo, una la kuongeza?
Naam. Nzuri. Mwalimu amesema pointi nzuri. Bana, mimi nitakuwa na milioni 10. Nitatoa ngapi mwalimu? 100,000. Milioni ngapi? Milioni 1 hapo. Milioni 10 natoa milioni 1. Tukihesabu ile 10 10. Lakini nimetoa kwa kujionyesha. Sina baraka. Si ndio mwalimu amesema? Lakini watu wasema na cheo nitapewa mbele. Na kuna mtu yuwafanya kibarua cha mjengo. Ashajua kwamba Mungu anasema leteni zaka akapewa ile 350 wanayopewa.
Kamili.
Tuseme ni 400. Akishapewa hata kabla ya kwenda kuchukua githeri yake na sukuma, akachukua shilingi zake ngapi hapa inakuwa ngapi? 40. Si ni 40? Akasema hii sitagusa, ni ya nani? Kwa moyo gani?
Safi.
Lakini yule wa mamilioni kaleta aonekane. Kwa hivyo hii itakuwa ni hasara. Nikiongezea hapa hapo kidogo kwamba lazima before kupeleka zaka kwanza, sijui kama tutafika huku, imetoka wapi kwanza, pia imetoka wapi hiyo pesa unayotaka kupeleka katika nyumba ya Bwana imetoka wapi? Ushaiba huko unaleta. Lazima tuangalie, safisha roho na pesa yenyewe ijulikane ni ya halali. Yes.
Naam, asante sana. Basi mpenzi mtazamaji, hao walikuwa ni walimu wangu kwa upande wa Wakristo. Na sasa hivi basi swali hili wacha nilipeleke moja kwa moja katika upande wa walimu wangu wa Kiislamu, nikianza na Ustadh Yusuf Muhammad. Hii zaka katika Ukristo tumeona aya imetolewa kule katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ya kwamba ni ile fungu la 10. Sasa sijui katika Uislamu hii zaka inatakana itolewe ni ngapi katika mapato ama katika nini, ili mradi iwe tunataka tujue ni ngapi inatolewa.
Asante sana mwenyekiti. Nikichangia katika swala hili la zaka. Zaka ni mlango mpana sana, napenda kusema hivyo. Na kwa sababu ni mlango mpana na umewekwa mkataba, ni mkataba baina ya mwanadamu na Mungu. Zaka hii ina masharti. Tukiangalia zaka yenyewe sasa inakuja katika mahesabu. Mahesabu vipi? Kwa ile mali ulionayo wewe. Kwanza ile mali inasafishwa na hiyo zaka. Lakini ile mali ulionayo unafanya mahesabu. Kwa mfano uko na biashara umeweka. Sasa ukitoa matumizi yote katika ile biashara yako ukabakiwa na ile tunasema hii ndio faida nimepata. Ile faida ndo unaweka kwa mwaka mzima. Kila siku ile faida unafanya mahesabu yako unaona hii ndio faida ya leo, unaweka. Ikifika mwaka mzima tuseme sasa una milioni 10. Kwa ile faida ulioweka una milioni 10. Katika ile milioni 10 sasa ndio unapiga mahesabu hapa, fungu la Mungu ni ngapi na ya kwangu ni ngapi. Unaona eh? Kwa hiyo katika milioni 10, kwa sababu ile ni 10%, 10% ya milioni 10 itakuwa ngapi?
Milioni 1.
Inakuwa milioni 1. Sasa hiyo milioni 1 ndio unatoa. Hiyo milioni 1 unatoa. Ramadhani pia ana biashara yake, ananizidi mimi, yeye ana milioni 50, anapiga mahesabu yake. Kwa hiyo kila mtu akitoa kwa mfumo huo ambao Mungu anautaka, zaka hile sasa ndio inafanya kazi nyingine ambayo ni muhimu zaidi kwa watu wengine wasiokuwa na uwezo. Sasa hiyo ndo zaka. Na tena si inaishia kwa biashara tu, iko kwa mifugo, inakuja kwa mimea, bado inaendelea mpaka hata ile kitu ambacho umekimiliki wewe chenye thamani kubwa. Pengine uko na dhahabu kwa nyumba, una yani kile chochote kinachozidi thamani ya kile ambacho pengine kidogo, tuseme hata una saa pengine ya 50,000, ikikaa kwa mwaka moja iko na zaka yake, unaitolea zaka ile. Kwa hiyo zaka ni mfumo mzima mpana sana, ni mkataba baina ya Mungu na mwanadamu kwa kile ambacho unamiliki wewe kwa mwaka mzima.
Right, asante sana mwalimu Ustadh Yusuf. Pengine tukija kwako Sheikh Ramadhan, labda una lolote la kuchangia katika swala alilozungumzia Ustadh Muhammad Yusuf.
Naam, kwanza kabisa kusema kwamba hii zaka tunazungumzia katika Uislamu ni nguzo, na ni nguzo ya tatu katika nguzo ambazo zimeujenga Uislamu. Uislamu umejengwa katika nguzo tano. Ya kwanza ikiwa ni shahada ya kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja ambaye anapaswa kuabudiwa kwa haki na kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ya pili ikawa ni kusali, na ya tatu ni zaka, ya nne ni kufunga saumu, na ya tano ni kuhiji ama kwenda haji, mji mtakatifu wa Maka kwa mwenye uwezo. Lakini kuhusu zaka, labda tuangalie aya moja Mwenyezi Mungu anasema nini katika Qur'ani sura ya pili aya ya 110. Anasema Mwenyezi Mungu, Bismillahirrahmanirrahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Nasimamisheni sala na toeni zaka, na kheri mtakazotanguliza kwa ajili ya nafsi zenu mtazikuta kwa Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu anayaona yote mnayoyafanya. Kwa hivyo kusali na kutoa zaka ni amri ambayo iko katika Qur'ani. Na hii zaka kama alivyotangulia kusema mwalimu mwenza ni kwamba ni kwa wale ambao wamepewa uwezo. Mtu ambaye anahesabu faida kila siku na unakuwa una kiwango fulani ambacho kimetimilia kutolewa zaka, labda umeweka kwenye benki, una mifugo mingi, na hiyo ndio inafaa kutolewa 2.5% ya mwaka mzima. Naam.
Okay, asante sana, asante sana mwalimu katika walimu wangu katika upande wa Kiislamu na upande wa Kikristo. Penginepo hapo hapo tu walimu wangu, nitarusha swali moja. Unafikiri mwalimu Hezron, wakati sisi Wakristo tunapotoa ile zaka kamili na ndugu zetu ambao ni 10% na ndugu zetu Waislamu wanapotoa ile zaka kamili kwa upande wa Kiislamu ambao ni 2.5%, unafikiri utoaji zaka huu kikamili unawezaje kuchangia amani katika mujtamaa wetu, katika society yetu, community yetu?
Asante sana bwana mwenyekiti. Mimi nafikiria inaweza changia amani kwa namna hii. Kwanza ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Bado tunarudi pale pale kwamba Mungu anasema katika Ayubu 22:21, mjue sana Mungu ili upate kuwa na amani. Kwa hiyo kumjua Mungu ni mojawapo ni kushika maamrisho yake. Na mojawapo ya maamrisho yake ni kutoa zaka kamili. Kwa hiyo ikiwa tutatoa zaka kamili na sadaka, hii ina maana kwamba tunafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Na kila mja anayefuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, basi amani ataipata kwa huyo ambaye anafuata kile ambacho amekiamrisha. Kumbuka, Mungu ndiye mtoaji wa amani. Na leo tunafuata maamrisho yake. Kwa nini tusiwe na amani? Tutapata amani kama tutakuwa watiifu.
Naam, basi kwa sababu ya muda pia ningependa Sheikh Ustadh Yusuf Muhammad, hii tunapotoa zaka kamili dini zote mbili, huku 10% huku 2.5%, unafikiri hizi ukamilifu wa hii zaka tunapotoa inachangia vipi amani katika jamii?
Zaka inapotolewa kamili itachangia amani kwa upana zaidi, kwa sababu inapotolewa ikiwa kamili inawafikia wale ambao ni wahitaji. Na itakapokosa kutolewa kamili haitawafikia wale ambao ni wahitaji. Kwa hiyo itakuwa kwanza tumewadhulumu wale, hakutakuwa na amani. Kwa sababu saa zote watakuwa wakirandana mabarabarani wanaomba. Na wanapoomba tena mnaanza kusema wanasumbua. Sio kwamba wanasumbua, ni bali wanatafuta haki yao kwa sababu amani haijapatikana. Kama wangepewa wakatulia, kila mtu akapewa kile ambaye ni chake, kungekuwa na amani. Lakini kwa sababu haijatolewa vile inavyofaa, ndio maana amani hiyo unaoiona haiwezi patikana. Lakini tukitoa inavyotakana, amani itapatikana.
Naam, kwa haraka haraka tu swali hili nataka nimuulize mwalimu wangu wa Kikristo, Mwalimu Timotheo. Je, unadhani ino zaka huwa inatolewaje? Ama Wakristo watoe vipi ino zaka? Itoleweje ino zaka haswa?
Yaani namna ya kuitoa.
Namna ya kuitoa.
Kwanza Wakristo ni matajiri. Lakini tatizo lilopo ni kwamba viongozi makanisani wanaweza wakawachanganya watu wasijue namna kuitoa ile zaka. Kwa sababu mtu anapokuwa yuwafundisha Huwa hatofautishi zaka na sadaka. Sasa mtu anaamka tu anatoa shilingi 50,000, hajui ametoa zaka ama ametoa nini?
Sadaka.
Sadaka. Sasa kwa sababu hajui hatabarikiwa. Na iliko wazi. Wajua wewe unaweza ukafanya kitu kizuri kwa maoni yako, lakini hujafanya utaratibu, maana Mungu si Mungu wa machafuko, ni Mungu wa utaratibu. Kwa hivyo inatolewa watu wafundishwe kwanza, kwa sababu sasa kama kipindi chetu hiki kama waliotangulia, itakuwa ni vigumu sana kuwafundisha neno, lakini tunagusia kwamba Mkristo kabla hajatoa zaka ni vizuri amwendee, afundishwe, na pia kazi yake ile anayotaka kutoa zaka, pesa ile lazima pasta aikubali. Ingawa siku hizi kuna balaa, mtu anakuambia tuma zaka yako, hajui unafanya kazi gani, ni jambazi, utabarikiwa, unajua vitu kama hivyo. Lakini akifundishwa namna ya kutoa katika mimea yake, mfano zamani watu walikuwa wakishalima Wakristo, si ni kweli? Kuna magunia fulani ya mahindi yanahesabiwa, magunia haya yanahesabiwa, hayo si ya kwako. Pasta anakuja na wazee wa kanisa, unafanyaje? Unaona, una mbuzi, kuna mayai, watu walikuwa wanatoa kama yai. Kwa hivyo namna ya kutoa zaka inategemea na vile kazi yako ilivyo.
Naam, asante sana. Basi kwa haraka haraka, Ustadh Ramadhan, hino zaka itoleweje katika muktadha wa Kiislamu?
Naam. Kulingana na Uislamu inatakiwa katika zile nchi ambazo zimeendelea, hata wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na nyumba inaitwa Baitul Mal, ama sehemu ya kukusanya ile zaka, na kuna wale ambao wanatumikia.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na Qur'ani pia imeweka wazi ikusanywe vipi, na tumeambiwa kulingana na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaona vipi namna ya kuhesabu ile zaka. Tumesikia ni katika dhahabu kuna mifugo na kuna mazao kutoka shambani na kuna hela, labda una mshahara wako, umefanya biashara zako. Kwa hivyo ukishahesabu kile kiwango ambacho kimefikiria kutolewa zaka, basi kuna wale ambao ni jukumu lao kuikusanya. Kama vile tulivyosema, nchi pia inaokota ushuru, inapitia KRA. Kwa hivyo ni jukumu la kila Muislamu, anajua mimi nastahiki kutoa zaka, basi aweze kufanya hivyo yeye na Mola wake, anajua kwamba ni wajibu wake aweze kuipeleka katika wale ambao wanahusika kuiokota ile zaka.
Naam, asante sana, asante sana walimu wangu. Na basi mpenzi mtazamaji, sasa hivi umefikia ule wakati ambapo tunapata pumziko fupi, alafu basi tutarudi tena na kuomba usibanduke, endelea kuwa nasi.
Sisi sote wanadamu, Sote Mola wetu ni mmoja, japo wewe ni mweupe. Sisi sote
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, bado tunazidi kuendelea na lile swala letu tulilokuwa tumeliachia kabla hatuja kwenda kwa mapumziko mafupi, swala la zaka na sadaka. Tumeangalia zaka ni nini, ni ngapi, na pia tunakaangalia inatolewaje. Sasa hivi tunataka tuangalie hii zaka, walimu wangu, hususan swala hili nitalipeleka upande kwa walimu wa Kiislamu kwanza, ndo tutaanza kulijadili hili swala. Hino zaka ambapo sasa ni zile hela ama ni chochote kile unachosema, pengine dhahabu, fedha, labda ni yale mazao na vitu kama hivyo. Je, wacha tuangalie tu kama sasa hivi watu wengi sana hutoa zaka katika mfumo wa hela. Je, yale mapato yako yanatakana yawe ni mapato ya kivipi? Yanatakana ni mapato yatoke katika njia gani? Hususan nikizingatia njia za halali na njia za batili.
Naam. Kwanza kabisa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwamba Mwenyezi Mungu ni mwema na hakubali ila kilicho chema ama katika vilivyo vizuri. Kwa hivyo inatakiwa zaka ama mali ambayo Muislamu anayatoa yawe amechuma katika njia ya halali, kwa sababu isiwe unauza labda madawa ya kulevya kisha uje eti unaleta sadaka ama ile zaka, basi hile haikubaliki, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ametuhalalishia biashara na vile vile pia akaharamisha na mambo kama riba. Kwa hivyo kuna biashara zingine ambazo kwa kweli kuchuma kwake ni katika njia mbovu kabisa na haikubaliki hata katika kuitolea katika njia ya Mwenyezi Mungu.
Okay, hii inamaanisha pia Wale wenye penginepo ni Muislamu labda, lakini yuko na nyumba, lakini nyumba ile ameweka ni kama guest house. Wanaingia watu walioana kihalali pale ndani kupumzika, wanaingia watu ambao si halali yao kama jinsia ya kike na ya kiume. Mtu kama yule aweza akatumia fedha zile kutoa zaka na sadaka?
Kitu cha kwanza, yule Muislamu ile nyumba amejenga kwa pesa ya halali, kwa mfano, na nia yake ni biashara, yule yuko kwenye biashara, yeye kazi yake ni kukodisha wageni wapita njia. Na sana sana sisi katika nyumba nyingi nimetembelea za Kiislamu, guest house, huwa wanasema ama wameandika pale kuna ilani kwamba zina hairuhusiwi, ama wanapoingia wale couples wanaulizwa cheti cha ndoa. Basi ikiwa wewe utakwenda kule ukaja na cheti feki ama bandia, basi itakuwa ni baina wewe na Mola wako. Lakini yule kwa biashara yake ni safi na anachuma kwa njia ambayo ni ya halali, basi pesa yake haina mushkila.
Alright, asante sana Mwalimu Ramadhan. Nikija kwako Ustadh Yusuf, swala hili la zile fedha zinazotolewa kama zaka, je, zinatakana ziwe ni za halali ama pia labda ukipiga dili yako moja safi imekuangukia mpata hela umekwenda kutoa pale, inakuwa vipi?
Naam. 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 Swali lako zuri sana mwenyekiti, na nafikiri Mwenyezi Mungu kama alivyotangulia kusema Ustadh Ramadhani, Mwenyezi Mungu ni mtukufu, ni msafi. Sasa ili kuthibitisha hilo, haitakikani ile umepiga dili yako. Hapa hamna cha dili hapa. Umepiga dili yako, labda umemtia mtu kabari huko, umemnunua milioni zake, ukaja kutoa zaka, haikubaliki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura ya pili aya 267.
Sura ni ya pili
267.
267 kitabu cha Qur'ani.
Naam.
Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, enyi mliamini, toeni katika vile vizuri mlivyovichuma na katika vile tulivyo kutoleeni katika ardhi.
Katika ardhi. Kuchuma hapa maana ni biashara, biashara yako ya halali.
Naam.
Unaona, iwe ya halali, sio umelupa, umechukua mlupo wa mwenyewe huko ndo unakuja nao unasema sasa hii pia ni miongoni mwa zaka. Ile itakuwa sasa ni kosa. Alafu na vinavyotoka katika ardhi bi maana ni mimea. Unaona, imetoka shambani mwako. Sio umevamia shamba la mwenyekiti hapa ukavuna mahindi yake ndio unakimbiza tena kwenda kutoa zaka. Hiyo haikubaliki. Hiyo haikubaliki kabisa kisheria.
Okay, asante sana Ustadh Yusuf. Naam, Mwalimu Fondo, swala hili la kwamba anaye zaka ziweze kutoka mahali gani?
Naam,
Maanake kidogo sisi Wakristo ni watu tunafanya makazi ya maajabu maajabu, biashara zetu nyingine za ajabu ajabu. Sijui swala hili Mwalimu Hezron unalionaje?
asante sana. Unaposoma katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 aya 19, Mungu anasema hivi: ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyizia kila namna ya uchafu kwa kutamani. Kwa hiyo Biblia inakataza ufisadi kwamba ni tendo chafu, tendo la kiovu. Kwa hiyo inakuwa vigumu sana kutumia njia ya kiufisadifu alafu kisha uje umtolee zaka Mungu, hata kama itakuwa kamili, bado ukamili wake unakuwa na dosari kwa sababu kutokamana na mahali ilipotoka.
Naam.
Kwa hiyo ni uchafu, ufisadi. Alafu jambo lingine, unaposoma kitabu cha Walawi 27:30, Mungu anasema tena zaka ya nchi kama ni ya mbegu ya nchi au kama ni ya matunda ya nchi au ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Kwa hiyo kama una ng'ombe yako, ng'ombe wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa 10 ni wa nani? Ni wa Bwana. Kama ni mshahara wako unaupata, sehemu ya 10 ni ya Bwana. Kama ni biashara yako unakusanya, ukitoa gharama zako, kinachosalia hiyo faida sehemu ya 10 ni ya Bwana. Kwa hiyo kuna njia halali ambazo Mungu amezikubali kwamba tutoe zaka na sadaka kwazo, lakini kama ni njia isiyokuwa ya halali, basi kwanza ni makosa kutumia njia isiyokuwa ya halali, na pia hata zaka yake pia inakosa kibali mbele za Bwana.
Asante sana. Naam, Mwalimu Timotheo, nimetumia neno ya kwamba sisi Wakristo tuna biashara nyingi.
Naam mwenyekiti.
Unaposoma maandiko matakatifu ya Biblia kuna wanyama fulani ambao tumeambiwa tusiweze kuwala wala Mizoga yao tusiishike. Yule ana kwato zimepasuliwa lakini hacheui kama nguruwe, yule ni haramu.
Kama nguruwe,
Kuna ndege wengine wanaoruka ambao pia huwa tunawafuga wakati mwingine majumbani kama bata hivi tunalifuga na vitu vingine vingine.
kama bata.
Sasa Mkristo anayefuga wanyama kama wale ambao maandiko yamekataza, alafu wanyama kama wale ende akawauze, vipi ile fungu la kumi bwana? Mtu ameuza nguruwe kama roli nzima ampata kitu kama milioni 7 hivi labda kwa mfano, inakuwa vipi pale Mwalimu Timotheo?
Wajua mwenyekiti na msikilizaji, mtazamaji, hakuna kiumbe ambacho kina ujuzi wa kupindua maneno ya Mungu kama shetani. Kule kwetu Mombasa kuna mtu anafanya biashara ya papa.
Auza papa wale samaki wale.
Papa yule Yuatoa zaka pale, lakini Biblia, kibibilia yule papa si halali. Wewe ukimwambia kwamba wewe mama wa Kidigo usiuze papa kwa sababu nini, hata kutukana atalihama kanisa lako, maana kuna mwingine pale mchungaji atamkaribisha. Sasa hivi kuna ulafi, utaona mtu kwenye TV na Biblia anasema mimi nashukuru Bwana nimefuga nguruwe 1000. Yuko kwa TV, na kwa sababu sauti yake nzuri yasikika, na katika nguruwe nimetoa fungu la 10 na bishop alikuja kwangu akalibariki. Ukweli ni haramu, kwa sababu huo ni ulafi. Kisha kuna ile tafsiri kwamba kuna nguruwe ilikataza wana wa Israeli, lakini sisi wa Kenya tutafyeka tu. Ule ni ulafi tu, kwa sababu kama ni wana wa Israeli. Kwa hivyo kitu kilichoko hapa, ile biashara ambayo mifugo Mungu kashasema ni haramu, ni haramu, tafadhali usitoe zaka. Kwa sababu gani? Nikimalizia mwenyekiti, naona muda si mzuri. Utakapojidai kudanganywa na pasta wako katoa zaka, yeye atanenepa, lakini wewe nyumbani kwako hakutakosa matatizo. Ndio nasikia watu ni magonjwa ajabu ajabu hayaponi, mpaka inafika huyo bishop mwenyewe agonjeka magonjwa ajabu, kwa sababu kashamdharau nani? Mungu.
Alright, asante sana, asante sana walimu wangu kwa swala hilo. Na basi mpenzi msikilizaji nafikiri na mtazamaji kwa jumla, nafikiri unatupata vizuri kadri tunavyoendelea na ukumbi huu wa majadiliano. Penginepo sasa nije kwako Mwalimu Timotheo. Huyu anayepaswa kuitoa hii zaka sasa. Okay, Mkristo anatoa zaka, Muislamu anatoa zaka, lakini qualification gani zinazokufanya wewe utoe zaka?
Wajua, kwanza awe ni Mkristo na muamini Yesu. Maana huwezi kuitwa Mkristo bila kumwamini Yesu. Na ujue kwamba ni lazima yani usitoe kitu usichokijua. Namba 2, kama ni Mkristo lakini akafika pahala akawa mwenda wazimu. Mwenda wazimu. Tusidanganyane. Mwenda wazimu mambo yake yamesimama.
Right.
Kwa sababu lolote analofanya ni kiwenda wazimu. Kwa hivyo mambo yake yamefanyaje? Yamesimama. Lakini mtu ana akili timamu, Mkristo, na ashajua kwamba hili ni lazima, anatoa fungu la 10 ama sadaka. Kwa hivyo ni Mkristo ambaye pia anafata amri za nani? Za Mungu.
Za Mungu.
Si Mkristo ambaye hajulikani tabia zake, mwenendo wake. Maana unajua tutarudi pale pale tu. Lazima awe ni mtu pia msafi. Naweza nikasema hivyo. Ni mtu msafi.
Alright. Asante sana Mwalimu Timotheo. Mwalimu Fondo.
Naam.
Pengine una jambo lolote la kumuongezea Mwalimu Timotheo? Huyu je, ni nani anayestahiki kabisa kutoa hii zaka?
Mimi naona Yesu anasema katika Yohana 6:37, wale anipo Baba watakuja kwangu, wala yeyote aje kwangu sitamwacha. Kwa hiyo ili mradi tu ni mtu timamu ambaye amefika umri wa kufanya maamuzi ya kwamba sasa mahali imefika, nimeamua kumkubali Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Punde tu atakapomkiri Kristo, amekuwa mfasi wa Kristo. Na kama amekuwa mfasi wa Kristo, Yesu anasema ayafanye mapenzi ya Baba. Miongoni mwa mapenzi ya Baba ni kutoa zaka kamili. Ndio maana Malaki anasema leteni zaka kamili kwa Bwana. Kwa hiyo Ni kwa kila mcha Mungu anapaswa kutoa zaka iliyo kamili kwa Bwana.
Naam, asante sana walimu wangu wa Kikristo, Mwalimu Timotheo na Mwalimu Hezron Fondo. Naam, swali hili hili Sheikh Ustadh Yusuf, nani anastahili kutoa zaka katika mtazamo wa Kiislamu?
Swali zuri sana mwenyekiti. Yule anayepaswa kutoa zaka katika mtazamo wa Kiislamu na vile Mwenyezi Mungu amefundisha katika kitabu kitukufu cha Qur'ani, kwa sababu zaka unapoitoa kuna mwenye kupewa. Ikija jumla ya kila mtu atoe zaka, basi itakosekana na apewe nani? Kwa hiyo lazima kuwepo mwenye kutoa na mwenye kupewa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaamurisha wale wenye uwezo watoe zaka ili wale ambao hawana uwezo waweze kupewa.
Naam.
Kama vile Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 9 aya 67 kama sijakosea.
60.
60, sura ya 9 aya 60.
Inasema hivi sadaka hupewa watu hawa: mafakiri na maskini na wanaozitumikia na wanaotiwa nguvu nyoyo zao juu ya Uislamu, na katika kuwapa uungwana watumwa, na katika kuwasaidia wenye deni, na katika kutengeneza mambo aliyoamrisha Mwenyezi Mungu, na katika kupewa wasafiri walioharibikiwa.
Naam. Naam.
Ni faradhi iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi na mwenye hekima.
Sasa hii ni amri ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ile zaka lazima itolewe na watu ambao wana uwezo kimapato. Maanake huwezi kumwambia maskini ama huyo yatima atoe zaka wakati yeye mwenyewe kwanza na matatizo. Msafiri ameabikiwa na safari, mwambie atoe zaka. Sasa zaka inatolewa na wale ambao wana uwezo, ili kama vile sasa serikali inakusanya ushuru kwa watu wenye uwezo. Huwezi kumkuta mama anauza maembe pale barabarani ukamkuta pale Times Tower anapeleka nini? Ushuru.
Ushuru.
Kwa sababu yeye kwanza ni muhitaji. Na hiyo zaka itakapotolewa itafanya mambo mengi, itafanya mabarabara, itafanya maji, hospitali nini kwa watu ambao wanataka kusaidiwa na vile majengo kama vile hospitali, shule, barabara zinahitaji watu kupita. Kwa hiyo zaka inatolewa na wale ambao wenye uwezo, ni amri kwa Mwenyezi Mungu. Naam.
Naam, asante sana, asante sana Mwalimu Yusuf. Naam, nikija kwako Sheikh Ramadhan, huyu anayepasa kutoa zaka ni Muislamu ambaye yuko vipi katika muktadha wa Kiislamu?
Naam, shukran sana. Kwanza kabisa umesema vizuri kutaja Muislamu aina vipi. Kitu cha kwanza qualification ni Muislamu. Sasa tukishafika kwamba ni Muislamu, tuangalie ni Muislamu aina gani.
Naam.
Ni Muislamu ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu kisawasawa na anamkubali na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufuata maamrisho na kujiepusha na makatazo ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Anasema Mwenyezi Mungu katika hiyo sura ambayo tumesoma, sura ya 9 ya Qur'an, sura Tauba, katika aya 71 inasema hivi: na wanaoamini wanaume na wanaoamini wanawake ni marafiki wao kwa wao, huyaamrisha yaliyo mema na huyakataza yaliyo mabaya, na husimamisha sala na hutoa zaka na humtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hao ndio ambao Mwenyezi Mungu atawarehemu, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hekima. Kwa hivyo huyu anayetoa lazima awe ni mtu mcha Mungu, na vile vile tulisema kwamba ni mwenye uwezo wa kuitoa ile pesa, kwa sababu labda ni mfanyabiashara, kwa hivyo uwezo anao wa kimali, na vile vile akili yake iko timamu, kwa sababu katika Uislamu ibada inafanywa na mtu ambaye ni mwenye akili timamu. Huwezi kufunga, huwezi kusali, huwezi kufanya mambo haya mengine ikiwa akili yako haiko sawa, kwa sababu pia watoto wadogo akili yao haijatimia, ndio maana unasikia yani yule ni mdogo hawajibiki. Lakini kwa kila Muislamu mwenye akili timamu na mwenye mali ya halali ambayo Mwenyezi Mungu amemruzuku, basi anawajibika kuitoa ile zaka.
Alright. Asante sana, asante sana mwalimu kwa swali kama hilo, na pia penginepo japokuwa limegusiwa kidogo, lakini liligusiwa wakati labda Mwalimu Yusufu akiwa anajibu swali lingine. Hino zaka, Ustadh Ramadhan, hino zaka inatakana apatiwe, yani itolewe vipi, yani itumike vipi?
Naam.
Ushatoa ile zaka, sasa itumike vipi?
Mimi nitarudi tu kwenye maandiko ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakuacha bila kueleza. Na anasema Subhanahu wa Ta'ala Mwenyezi Mungu kwamba nitasoma katika hiyo yote uliyosoma katika sura ya 9:60 Qur'ani.
Anasema hapa akikusudia zaka kwamba sadaka hupewa watu hawa mafakiri. Mafakiri, yani ukisikia fakiri ni mtu fukara, yani hohehahe, walala hoi, yule mtu hana nyumba, hana mbele, hana nyuma, hata chakula kupata ni shida.
Yule ambaye hajiwezi kabisa.
Kwa hivyo anawajibika katika Uislamu, Uislamu umpe zaka ili aweze kusimama kwa miguu yake sawa sawa. Na mwingine ni maskini. Fukara ni zaidi ya maskini. Maskini mimi, hata mimi ni maskini, maana sijafika kuitwa tajiri. Kwa hivyo pia mimi kama ikipatikana ile zaka, basi na mimi ni na fungu la kwangu.
Naam, naam.
Naona mwenyekiti anacheka.
Labda yeye pengine
Ndio maana yake. Kwa hivyo alafu mwingine hapa inasema na wanaozitumikia. Wanaozitumikia ni wale ambao kwa mfano serikali na wafanyakazi wake. Wale wako kule KRA ambao kila siku wanakwenda kazini pale kuikusanya, na yeye mshahara wake upatikane kutokana na nini?
Na ile ile.
Wanaozitumikia mwalimu, daktari, wote wanapata mishahara yao kwa sababu ushuru umekusanywa inavyotakiwa. Kwa hivyo hawa pia wanaozitumikia na wanaotiwa nguvu nyoyo zao juu ya Uislamu. Kuna baadhi ya watu ambao waliwahi kuingia katika Uislamu mpaka leo hivi wanaingia katika Uislamu. Kisha kuwa Muislamu, labda kule ulikotoka ulikuwa na mali, labda ulipoteza kwa njia moja au nyingine. Kwa hivyo katika Uislamu umekuja huna mbele wala nyuma Uislamu, basi kwa sababu ni Muislamu pia unastahili kupewa ili kutiwa nguvu kwenye moyo wako. Na katika kuwapa uungwana watumwa, Uislamu unapinga slave trade ama utumwa. Kwa hivyo Uislamu ulikuwa unatumia ama unafaa mpaka leo hivi, iwapo kuna watumwa, basi yale mali, ile pesa iweze kuwakomboa wale watumwa wawe free, yani kumkomboa, sio kumuuza. Kwa hivyo Uislamu pia umekuja kuwakomboa watumwa, na inaendelea kusema na katika kuwasaidia wenye deni, kama una deni umelemewa ulipiwe, na kutengeneza mambo aliyoamrisha Mwenyezi Mungu, na katika kuwapa wasafiri walioharibikiwa. Kwa hivyo pia wasafiri, mtu umetoka Mombasa maskini, labda umekuja Nairobi, umepigwa ile kabare, kila kitu amekuibia, basi Uislamu unafaa ukushughulikie. Kama ulikuwa unaelekea Kisumu, uweze kusimamia safari yako na upate kitu kidogo angalau uende ukipata maji huko njiani, ufike kwako salama. Kwa hivyo hiyo ndio kazi ya zaka katika Uislamu. Na vile vile kuna mambo mengine mengi kama kuchimba visima, kuna kujenga barabara, kuna kuangalia mambo ya afya. Yaani Uislamu ni kama serikali, ni mfumo kamili wa maisha.
Right, asante sana. Naam, Sheikh Yusuf, una la kuongeza hapo?
Hapo amemaliza kila kitu Ustadh Ramadhani.
Ehe.
Maana ukishataja Uislamu ni kama serikali, mfumo wa maisha. Kwa hiyo huwezi ongezea maisha juu ya maisha, kwa sababu ishapangwa tayari. Wewe ni kutii tu na kufuata.
Amina.
Naam.
Amina. Naam. Mwalimu Timotheo, hino zaka katika muktadha wetu sisi wa Kristo inatumika vipi?
Naam. Ukweli ni kwamba nilikuwa naangalia hapa mfano katika kitabu cha Matendo ya Mitume, naona muda si mzuri, kwamba hata sura ya 6 ya kwanza, hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahaulika katika huduma ya kila siku. Hii huduma ya kila siku kwamba walikuwa na fungo lao. Tuko pamoja? Lile fungo la 10 ukiangalia vitabu vya zamani vya kale ni Walawi walikuwa wametengewa. Sawa? Lakini ufafanuzi haumalizikie kwa Walawi. Zaka hii inafaa itumike katika njia ya Mungu, kueneza Injili, kupeleka Injili mahala ambapo kwamba hakuna Injili, watu ambao wanahitaji, maskini. Nadhani ingetumika vizuri kulingana na Biblia, makanisa mengi hayangekimbilia kwenda US kutafuta msaada. Kwa sababu mfano kanisa lina washirika 2000, awafundishe watoe. Lakini tatizo ni kwamba inapotolewa baada ya kutumike inavyofaa kwa watu kanisani, anakula mtu. Yaani wewe unapata mchungaji ananenepa, lakini washiriki wake viatu hawana. Sasa inafaa kutumika kulingana maskini, kwenda kujenga makanisa, kwenda kuhubiri na mengine ambayo hatuwezi kueleza kwa sasa.
Kwa sababu ya muda. Asante sana Mwalimu Fondo. Hino swala hili zaka inatakana itumike vipi katika kuongezea maneno ambayo Mwalimu Timotheo tayari ashataja?
Labda tu nitathibitisha kile alichokuwa amekizungumzia katika kitabu cha Hesabu sura ya 20 na sura ya 18 aya 21 Hesabu.
Na wana wa Lawi nimewapa zaka yote katika Israeli kuwa urithi wao baada ya huo utumishi wa utumikao, maana huo utumishi wa hema ya kukutania. Kwa hiyo Mungu alikuwa ameweka zaka kwanza iletwe kamili, ili kwamba ndani ya ghala la Bwana kikawemo chakula kwa ajili ya Walawi, watumishi hao ambao wanatia nguvu imani za watu kwa njia ya kuhubiri, wachungaji. Unaona, eh? Kwa hiyo zaka inapaswa pia wachungaji wanapata sehemu katika hiyo. Kumbuka Paulo anasema katika Wakorinto wa kwanza 9:14 kwamba imewapasa waifanyao kazi ya Bwana wale katika hiyo.
Naam.
Kwa hiyo hapa ndipo wachungaji wengi sana wamejaribu kutumia aya hii visivyo. Lakini cha ukweli halisia ni kwamba mchungaji ana share katika zaka ya
Yaani si kuchukua yote.
kumsustain katika utumishi, maana ameachana na shughuli zote na ameamua kuweza kumtumikia Mungu. Kwa hiyo apate share, ale vizuri, nani vizuri. Alafu pia kuna wale ambao ni maskini, kuna wale ambao wanahitaji zaka inawaendea, kuna kazi za Mungu. Kunajua mikutano ya Injili ikisimamiwa na pesa kama hizi zilizotolewa wakfu kwa kazi ya Mungu, watu wanahubiriwa waachane na uovu, amani inapatikana.
Inapatikana.
Kwa hiyo ni muhimu sana kwamba tuzingatie kile ambacho Biblia inasema, na tutakapofuata utaratibu na mwongozo Mungu aliotoa, basi tutafanya matakwa ya Mungu, amani itapatikana na kazi ya Mungu itaenda mbele.
Naam, asante sana, asante sana walimu wangu. Naam, basi mpenzi msikilizaji, ni hivyo vile vitabu vya Mwenyezi Mungu vilivyodhihirisha ni kwamba ni lazima tuweze kutoa zaka, kwa sababu katika ile zaka kuna mafakiri, kuna mafukara, kuna wale ambao ni maskini, kuna pia watumishi wa Mungu wanatakana wapewe ile hali ile ya kujisimamia wakati wa kueneza Injili. Na tunapoeneza Injili ama mashekhe wanapohubiri, ili mradi dini zinaposimama, ndio pale ambapo yule ambaye alikuwa na nia ya kupiga watu ngeta anapata chake na kutakuwa na amani ndani ya nchi yetu hii. Kama vile serikali inavyosisitiza amani, basi pia sisi nasi watumishi wa Mungu tuweze kusisitiza amani mahali popote tulipo, na zaka ikaweze kutolewa kamili, ili wale ambao hawana basi wakaweze kupatiwa. Naam, basi mpenzi msikilizaji, tumefikia tamati ya majadiliano yetu ya juma hili. Lakini kabla hatujamaliza, ni kawaida yangu niwakumbushe tena walimu wangu. Mwalimu wangu wa mwisho kule ni mwalimu wa Kikristo anaitwa Timotheo Mwichumi, anafuatiwa na mwalimu wangu pia wa Kikristo anaitwa Hezron Fondo, na pia anafuatiwa na mwalimu wangu wa Kiislamu anaitwa Ustadh Yusuf Muhammadi, alafu mwalimu aliyoko karibu yangu hapa anaitwa Ustadh Ramadhan Kuria. Mimi nimekuwa mwenyekiti wako mpenzi mtazamaji, naitwa Mwalimu Paulo Ndundi. Tukutane juma lijalo panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kwa heri kwa sasa.
Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja.
Sote wanadamu,
Japo wewe ni mweupe, japo mimi ni mweusi, japo wewe ni tajiri, japo mimi masikini, sisi sote wanadamu, jamani, Mola wetu ni mmoja.
rangi ni nyingi tu,
Sisi sote wanadamu, jamani, Mola wetu ni mmoja.
haijalishi rangi. Yeba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ukikutana na yule, mchukulie jirani yako,